Wanasema kwamba picha huzungumza maneno 1000. Hata kama isipoandikiwa maneno yoyote, lakini picha tu yenyewe kwa tafsiri unavyoiona, picha zinazungumza kwa sauti kubwa zaidi. Kama ambavyo habari iliyopita nilivyokueleza ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na kampuni yake ya Wasafi Media, TV yake ya Wasafi TV, walikuwa wanafanya uzinduzi wa kipindi cha Nyumba ya Imani ambacho kinatayarishwa na Zamaradi Mketema, kikiongozwa na Sheikh Kipozeo, na kulikuwa na mastaa wengi sana walioalikwa, miongoni mwao akiwa ni Wema Sepetu, Hamisa Mobetto na wengine wengine. Sasa Wema Sepetu ameposti picha hizi ambazo zinaonyesha akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Zamaradi Mketema. Miongoni mwa picha hizo ni hii hapa ambayo inamuonesha Wema akiwa amemshikilia shavu hivi Diamond, na Diamond akiwa amepiga kitu kama saluti hivi, na nyingine ni hii hapa ambayo bado Wema Sepetu amemshika shavu Diamond Platnumz, alafu wamekutanisha mashavu yao na Zamaradi akiwa pembeni yao. Sasa hizi picha tayari zimekwisha sambaa sana mtandaoni na tayari zimekwisha tengeneza mjadala mkubwa sana kutokana na hiki ambacho kimefanyika sasa. Kumbuka kwamba mara ya mwisho Diamond Platnumz amekutana na Wema Sepetu ndio ilikuwa miongoni mwa sababu kubwa kabisa zilizomfanya Zari amwage manyanga, yani amwache Diamond Platnumz pamoja na nyingine nyingi. Na hii ilitokana na Diamond pamoja na Wema kukumbatiana na kusalimiana katika mtindo ambao sio rahisi kwa ma-ex kufanya, na yenyewe vile vile ili trend. Na hizi ni picha ambazo tayari zimekwisha anza kutrend na zimewekwa na yeye mwenyewe Wema Sepetu katika akaunti yake ya Instagram. Ilikuwa ni shughuli ambayo imekutanisha mastaa wakubwa, lakini kama unavyojua Diamond, Wema wakikutana sehemu lazima wana steal the show, na naamini kwamba tayari ajenda itakuwa miongoni mwa ajenda kubwa zaidi baada ya tukio hili ni Wema Sepetu kukutana na Diamond na wakapiga picha hizi. Una mtazamo gani? Hebu tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.